To my channel. And also press this bell icon.
Wameendeleza wimbi la ushindi mara baada ya kupata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya JKT Tanzania. Mwamba alisema ya kwamba pale kileleni hawashuki na hawapandi Young Africans, lakini ndo hao wanaelekea GB 64. Bila shaka umeshuhudia mchezo wa Young Africans.
Kizuluma zuluma wanapanda. Kizuluma zuluma wanapanda.
Wanaenda bwana kwa uwezo wao na quality yao.
Hakuna yasi kama leo wewe umeona ile. JKT ndo wale JKT waliocheza na Azam ndo vile. Au JKT aliocheza na Simba. Mechi ilikuwa yani ngado kwa ngado, toa mguu weka mguu. Leo JKT wako smooth kabisa. Eti nao wanajifaa wanacheza pasi. Wewe ucheze na Yanga ujifaa unacheza pasi, utaupishana na Yanga. Golikipa, unataka kuniambia wewe golikipa yule alikuwa hajui kwamba yuko nje ya 18 na nje ya 18 uruhusiwi kudaka mpira? Kwa amefanya makusudi ili apewe kadi nyekundu, apungue, wapigwe nyingi. Umeelewa?
GB 64 makusudi.
Makusudi. Wewe golikipa wa Super League, golikipa wa Super League. Hujui sheria kwamba ukitoka nje ya 18 ukidaka unapewa kadi nyekundu. Aisee, ligi tutaona mambo, tutaona mengi sana. Tutaona mengi. Si acha Simba tubaki kwenye uhalisia wetu wa mpira. Lakini kiuhalisia kabisa. Yaani ukiangalia kabisa JKT walikuwa wanahitaji kufungwa tu leo. Ina maana Yanga tu wenyewe uwezo wao umepungua. Na ukitaka kujua uwezo wa Yanga umepungua, si tunavyoongea kwamba timu yao inazidi kushuka, grafu yao inashuka. Wanatakiwa tuelewe. JKT waliwatia chuma tano hao. Waliwatia chuma tano.
Matano.
Mwaka huu mbili tena mbili zenyewe mpaka golikipa anapigwa nyekundu ndo anawafunga goli mbili kwa shida.
Lakini pia inaweza kuwa pia ni uchovu wa dabi
Hakuna cha uchovu wa dabi, asikuongope mtoto. Simba uchovu wa dabi, mbona kapanda tena ndege ameenda wapi? Ameenda Mbeya. Sasa wewe hapo Chamazi, uchovu wa dabi ushapita masaa 70 na ngapi sasa hivi? Yaani ule goli, yani ni kitu cha kushangaza jamani, kweli. Golikipa wa Super League hajui kwamba niko nje hadi 20, unaudaka mpira. Hata golikipa ndondo afanyi vitu kama vile. Kipa ndondo vile afanyi. Yaani mimi ndo kama mwalimu yule acheze tena
kwa kitu alichokifanya.
kwa kitu alichokifanya. Golikipa wa Super League. Unaenda kudaka mpira nje hadi 20, unadaka kabisa. Bora labda angeuputa hivi, audaka. Waniache kidogo bwana. Waniache kidogo.
Bwana Chama umemwona?
Ndio hivyo.
Goli 2 assist. Kahusika kwenye magoli yote mawili.
Amehusika kwenye goli yote mawili. Unacheza na nani? Ndio yale yale tunaozungumza, smooth. Mbona mechi za tight zile nani hawakumuingiza? Hawamuingizi.
Hivi kwani ubora wake umepungua GB 64?
Chama uwezo umepungua. Chama kwenye pasi yuko vizuri. Lakini ile nginja nginja ile Chama hawezi.
Umeona ile pasi yake?
Chama anataka mechi kama ile. Watu wanapiga piga pasi JKT. Akicheza na Simba JKT yani Titi Munda kama vile Prison. Umeona Prison na Simba leo.
Yeah.
Titi Munda imepigwa. Ngoja akutane na Yanga hiyo. Na atajifaa anataka kufungua kitabu eti apige pige pasi na nini. Ili mradi awape nini space.
Hii JKT ambayo mkutana nayo ninyi na kwa hivi au?
Hamna, wanakaza. Si mechi ya kirafiki tumecheza mpaka tunataka kuuana pale tukawafunga 2-0. Ilikuwa ugomvi mpaka ngumi. Kila ndemla ngumi. Mpaka John Bocco naye kakasirika, kachachamaa.
Tofauti na hii ya leo.
Tofauti. Leo walikuwa wanacheza mpira tu. Wajifa wanapiga pasi nao wanahesabu pasi. Wewe ucheze na Yanga uhesabu pasi. Yanga unatakiwa uwavae. Gonga Chama ukimkuta mgonge. Pacome ukimkuta mgonge. Lakini smooth, very smooth eti not. Ta, ta. Eti Yanga ndo anacheza faulo nyingi kuliko JKT yawe. Yaani wewe ucheze na Yanga, Yanga ndo anacheza faulo nyingi. Wewe umeona? Takwimu zinaonyesha Yanga ndo anacheza faulo nyingi.
Mimi nataka tuongee hapa GB 64. Wewe ni mtu wa football, Young Africans bingwa msimu huu.
Bado ligi ni marathon.
Ila
Kwa taratibu zao anaweza akawa kweli bingwa. Kwa utaratibu anaweza akawa kweli bingwa. Yanga hatumii nguvu sana kupata matokeo.
tofauti na Simba.
Tofauti na Simba, Simba ni jasho na damu. Sasa unapocheza mechi 3 4, wewe muelewe Ally Kamwe. Ally Kamwe sio kama ana predict, anaongea vitu vile labda mchawi au vipi. Ina maana anajua mechi za Simba zote ni hard match. Kwa hiyo uwezo ukacheza mechi 5 zote zinakuwa ni kama dabi. Yaani Simba mechi zote ni kama dabi. Yaani mechi zote kama anacheza na Yanga. Ina maana mechi zote ni jasho na damu. Ndio maana Ally Kamwe anapata kauli ya kuzungumza kwamba Simba hawezi kushinda mechi 5 mfululizo. Kwa nini? Kwa sababu zile mechi kiuhalisia Mechi anazocheza Simba zote ni jasho na damu. Kwa hiyo wachezaji wa Simba, ndio maana mwalimu umemwona akaanza kufanya rotation, ameshaligundua hilo. Kila Chasambi washarudi, watu wote sasa hivi kila mchezaji anafanya atumika, wengine wanapumzika, wengine wanacheza mechi ijayo. Ndio tunaweza tukafanikiwa kwenye nini? Kwenye hii ligi. Lakini ligi ukisema utumie first 11 peke yake, ndio kama vile wachezaji wa Simba wengi wanakuwa majeruhi. Lakini Yanga majeruhi hakuna. Unapataje majeruhi sasa mpira kama vile watu hawagongani? Very smooth, una timu 8 umezidhamini. Haya, hii ya leo wote Mwenge. Yanga Mwenge, JKT Tanzania Mwenge.
Unadhani kwa nini Simba mnakamiwa sasa hivi?
Sasa taratibu si zile zile. Taratibu ni zile zile. Wewe ushadhamini vilabu vyako 6. Jamani mimi huku kwangu legezeni. Mkienda kwa yule mkazieni. Wewe unafikiri ule udhamini wa bure? Kwani wewe unafikiri viongozi wa Simba au wazee wa Simba wanapiga kelele kuhusu udhamini? Unafikiri ni bure? Yaani ile kuanzia kwenye usajili, yani wale wana semina zao kabisa. Halo, hapa 1 2 3 kuanzia kwenye usajili usikubali kutoa mchezaji kupeleka Simba. Na kama mchezaji akiforce yeye ndo matatizo kama haya yanafanya nini? Yanatokea. Na kwenye matokeo akikutana na Yanga wanalegea. Mtu anakuendeshea maisha shehe. Nimetoa mifano, mfano Japani. Anaisaidia Tanzania kujenga barabara. Japani analeta magari Tanzania, ndio maana anasaidia Tanzania kutengeneza barabara. Kwa hiyo ile tunaita technical grants. Na ile wao tunaita technical contact. Ni mikataba ya kiujanja ujanja, bogus treatment. Umeelewa? Yaani udhamini wa kiujanja ujanja. Umeelewa? Kwa hiyo zile ni sisi tunazungumza silent features ambazo zinajitokeza katika ligi. Yanga kweli hatumii jasho kupata matokeo. Very smooth. Refari wao Lagija au nani? Au Kayoko. Ndio marefari wao Elisasi. Marefari wao watatu ndio wanaozunguka nao. Si leo tumepoa mwanamama, umemwona mwanamama, hatumjui hata anapotokea. Si umeelewa?
Lakini sasa vizuri kule?
Amechezesha.
Au na leo kuna shida?
Ndio maana nakwambia si very fair. Si tunahitaji fair. Viongozi wetu wasihangaike, wala bosi wetu asihangaike, sijui azamini vilabu, sijui nini. Kutoa hela hapana, tucheze mpira. Tunachohitaji furaha ya mpira, tupate matokeo ya halali. Unapoacha inyeshe ndio unajua wapi panavuja. Sisi tunajiandaa kwa ajili ya kimataifa, tunahitaji hitaji letu kimataifa, ligi tushachukua sana. Kwa hiyo acha waendelee wao na ulimbukeni wao, sisi tuendelee kimataifa.
Na wanasema mtalalamika sana na bado.
Nani? Wala
mmeanza kulalamikia TFF.
Yaani sisi tunalalamika ligi inaharibika. Yaani taswira ya ligi inakuwa haipo.
Kwa maana ya kwamba ubaya ubwela unawatafuna jipi.
Ubaya ubwela ututafuna, ubaya ubwela ule una maana nyingi. Ubaya ubwela si kama vile unaona Prison wamebana, lakini ubaya ubwela tumeshinda. Umeelewa? Ndio maana ubaya ubwela kimataifa. Target ya Simba ni nusu finali kwenda finali. Kimataifa tunalihitaji kombe mojawapo la kimataifa la CAF. Kwenye ligi tushachukua sana. Kwa hatuna tatizo, atachukua atachoka. Umeelewa? Umeelewa?
Tunakubaliana GB 64 Chama bado ni bora.
Chama hana ubora wa kihivyo. Unacheza na nani? Kwa ubora upi? Umeelewa? Chama mzuri ukimwachia space. Umeelewa? Na ndio leo alivyokuwa JKT leo wametawanyika. Hawajakaa compact. Ukitaka kucheza na Yanga au Simba, kaa compact kama vile Prison. Mchezaji wa Simba akishika mpira wako watatu. Lakini leo wa Yanga umeona. Mchezaji wa Yanga akishika mpira, mchezaji wa JKT yule kule yule kule yule kule, wanaacha magepu. Watu wanacheza. Unaona, wanajifanya tanua uwanja. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Lakini swali la kujiuliza ndugu mwandishi. Golikipa kweli yule golikipa wa Super League?
Yaani wewe umekoma hapo tu.
Ajui kweli ethics na kanuni za mpira kwamba nikidaka mpira nje hadi 20 kwamba nitapewa red card na faulo juu. Ajui, alikuwa ajui. Sasa amekuja nini huku kwenye ligi kuu? Katia aibu. Hasa ndo mfano mechi kama ile ndo Musepe kakaa anaangalia ligi ya Tanzania Yanga na JKT. Hapo anamwona kipa anafanya upumbavu kama ule. Hapo ligi unaita namba 5. Wachezaji wenyewe ndo kama hao, wanaishusha hadhi ligi yetu. Bora angeushika bahati mbaya, kaupanchi kabisa pa kaukamata. Nje hadi 22.
Ile kauli ya kusema miaka 10 wanachukua back to back vipi?
Kama udhamini utaendelea hivi hivi na mambo yataendelea hivi hivi, wanaweza wakachukua kweli. Si mipango tu bwana. Si wameamua kujipanga. Haina shida, wachukue tu.
Na Unakubali kabisa GB 68 kirahisi?
Tunafanyaje sasa? Kama wenye mpira wao TFF wao wameruhusu klabu, mdhamini mmoja anadhamini vilabu 7, na uma ana timu anaimiliki. Sasa sisi tutafanyaje? Sisi ni wageni kwenye ligi. Sisi tukichoka tunahama ligi, tunaenda Zanzibar. Umeelewa? Tukichoka tunaenda kucheza ligi Zanzibar.
Unaungana na wale wazee.
Tunaungana na wale wazee, siku 7 zimetolewa. Tunaenda Zanzibar. Kama GSM hajatolewa, mimi nitakuwa mmoja wapo vile vile, nitaacha kabisa masuala ya kuongelea mpira wa Tanzania. Serious, siku 7 zikipita, yani bado GSM anaendelea kudhamini, mimi naacha masuala ya mpira, naendelea biashara zangu. Unaweza ukaja ukatua nzi wa chooni kwenye koo. Kwa sababu mpira sasa hivi umegeuka kama vita, kama uadui. Mpira ni burudani. Watu wapambane ionekane. Nenda South Africa waangalie. Kila siku Mamelodi anachukua, lakini anachukua kwa nguvu zake, kaangalie ligi. Hasa wewe anafungwa Barcelona, anafungwa Real Madrid, amefungwa Man City, amefungwa Liverpool, amefungwa Chelsea, amefungwa Manchester, amefungwa PSG, amefungwa Bayern Munich. Hivyo ndio vilabu bora duniani. Wewe Yanga nani usifungwe? Wewe hutaki kufungwa, wewe nani? Wenye mpira wao duniani wanafungana, wanafungwa. Tena na vilabu vidogo vidogo. Mfano mzuri nakupa mwaka jana EF kamfunga Yanga misimu miwili mfululizo, sio ameinunua. GSM ameenda ametia rupia. Penye uzia wenyewe anakuambia tia rupia, wameenda wameinunua EF, wameua upinzani. Sasa wewe timu ambayo haitaki upinzani ni ligi ya aina gani? Ligi ya aina gani? Yaani klabu ukiona inakusumbua tu mnatia rupia mnainunua. Imenunuliwa sasa, ndio inaitwa Singida Black Star. Sasa kuna nini tena? Kuna ligi? Yaani ni vitu vya kuchekesha. Mpira ni burudani. Na burudani inapatikana kwenye competition.
Huyu anafungwa, huyu anashinda.
Sasa if you don't want to compete, how can you get clear football league? Where's you can't. Hamna maana halisi ya mpira. Mpira ni burudani. Huyu anafungwa, anashinda, anasuluhu. Ndio mpira. Leo ligi zote kubwa 5. Hebu nitajie ligi moja ambayo kuna timu ambayo haijafungwa. Man City kafungwa, kachukua mara 4 mfululizo. Lakini kashafungwa kasuruhu. Liverpool kafungwa, anaongoza ligi lakini kashafungwa. Arsenal kafungwa, Chelsea kafungwa, Manchester kafungwa, Real Madrid kafungwa kasuruhu, Barcelona kafungwa kasuruhu, Atletico Madrid kafungwa, Bayern Munich kafungwa, Bayer Leverkusen kafungwa, Villarreal wamefungwa, PSG kafungwa, Monaco kafungwa, Lille amefungwa. Sasa hebu nitajie timu nyingine duniani. Hizo si ndio ligi kubwa duniani. Genk amefungwa, Galatasaray kafungwa. Umeelewa? Kwa nini watu wanakaa kwenye uhalisia wa mpira? Mpira ni commitment, space na time. Wewe unang'ang'ania kwamba Yanga mpaka sasa hivi hawajafungwa hata goli moja. Twende mechi ile na Ken Gold na Yanga.
Yaani GB 68 ile mechi bado inakuumiza.
Inaniumiza mno. Unaposema Yanga hajafungwa, hajafungwa. Kwa mfano ile unbeaten 49. Ile mechi ya Songea na JKT Ruvu hakufungwa Yanga. Wewe umeona wapi corner offside? Inapigwa corner direct. Mtu anapiga header goal. Unaambia offside weka hapo. Hataki kufungwa. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Twende mechi na Geita. Penalty nje ya yadi 22. Tafuta story, tafuta history kwa kutumia uhalisia. Kama Simba anavyofanya kwenye CAF. Kaja Uloya, timu ya 6 barani Afrika, haijawahi kutokea. Timu iko ndani ya 10 bora ya CAF kufungwa goli 7 bila. Timu namba 6 barani Afrika inatoa chuma 7. Tumeweka historia ambayo haijawekwa tangu CAF ianzishwe. Umeelewa? Manula kudaka mechi penalti 2 ndani ya dakika 90. Weka story kama hizi. Umeelewa? Ndio tunazitaka sisi. Lakini sio unaweka vitu vya kuforce, story za kuforce, yani una force story, history. Haitakiwi.
Hivi hadi sasa kuna goalkeeper ambaye anamfikia Diarra kwa bongo bongo mpaka sasa.
Kumfikia vipi?
Performance yake.
Kwa the way timu yao inavyoendeshwa na matokeo wanavyopata, huwezi ukasema kuna kipa anayemfikia.
Uwezo
Si ana clean sheet 4 ngapi, 6 sasa hivi.
hajafungwa hata goli.
Hajafungwa hata goli moja. Lakini kiuhalisia kule amefungwa Mbeya. Umeelewa? Kwa hiyo kwa sababu analindwa, it's okay. Let's go. Kibu sikamfunga juzi. Leva kakataa.
Penalti zile zingekubalika angekuwa kashafungwa magoli mangapi sasa? Kwa hiyo ina maana timu yao inalindwa kimazingara. Na wenyewe wanaita timu ya serikali, basi tuache. Tutafanyaje na ndo timu ya serikali?
Zungumza na mashabiki wa Simba GB 64.
Sisi tufuate uhalisia wa mpira, wala msinungunike. Watu wa Simba tukae, tuangalie viongozi wetu wanafanya nini. Sawa, tulishatoka tamko na wazee wetu na viongozi. Sawa, tuangalie watafanya nini. TFF watafanya nini. Lakini kiuhalisia duniani kote hakuna. Fly Emirates yuko Arsenal Uingereza, Fly Emirates yuko Real Madrid Spain, Fly Emirates yuko wapi? Ukatazwi. Lakini nenda kwenye ligi tofauti tofauti. Kama Fly Emirates kaingia Ufaransa kachukua PSG, kaingia Uingereza kachukua nini Arsenal, kaingia Real nani wapi Spain kachukua Real Madrid, kaingia Italy kachukua Inter Milan, nani AC Milan, si Inter Milan. Ndio inatakiwa hivyo. Etihad yuko Man City. Standard Chartered yuko Liverpool. Kwani vilabu vingine hawavioni? Lakini sio wewe mdhamini mmoja kila timu GSM, kila timu GSM, kila timu GSM. Hadi vilabu vikipanda daraja GSM. Huko kwenye championship tayari kashatafuta vilabu vingine navyo vilivyokuwa na nguvu nguvu navyo tayari vinasubiriwa vije navyo vipewe udhamini. Matokeo yake ligi ya timu 16 kasoro Simba timu 15 zote GSM. Sasa kuna ligi basi wampe na ligi yenyewe.
Bwana mimi nikushukuru GB.
Asante sana.